Ati nisimame hapo nifanye live ngona.
Kufanya kazi. So tunaambia Raila Odinga kwamba mambo ambayo unasema kwamba Suluhu, yule rais wa Tanzania alikuja hapa Kenya akakaa siku 2, hiyo ni uongo, kwa sababu sasa rais wa jamhuri nyingine akikuja Kenya hawezi kuja kwa siri, anakuja anapokelewa, dunia nzima inajua kwamba rais amekuja. Na pale penye anatoka, rais akitoka kwa nchi yake hawezi toka kwa nchi yake bila watu wa nchi yake kujua kwamba ametoka. Kwa mfano juzi mmeona rais akienda Tanzania, Kenya nzima ilijua, idara za polisi zilijua, kila mtu alijua kwamba rais wetu ametoka. So haiwezi kuwa rais wa nchi nyingine anakuja na sneak in, unasema kwamba ati tulikataa kuona rais wa nchi nyingine. Rais wetu anaheshimu mataifa zote, na yeye anaona akitaka kukuwa na uhusiano na nchi zingine ako na direct contact na hizo nchi, sio lazima apitie kwa Raila Odinga ndio akutane na Suluhu. Na mmeona rais wetu ameenda kule Tanzania kuimarisha uhusiano ambao tuko nao na nchi jirani yetu ya Tanzania, mambo ya clearance ya border pale Namanga. Tumekuwa na shida pale Namanga, mahindi yetu kutoka Tanzania imekuwa ikisumbuliwa ikikuwa imported hapa. Hizo ndio maneno rais ameenda kuangalia na kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata kazi nje ya Kenya. So sisi tunasema tu kwamba Azimio tuliwaalika katika bipartisan talks na wakakataa kukuja. Walikuja pale wakakimbia wakarudi kwenye street. Tunawaambia sasa, kwa sababu mmeona kule maandamano haisaidii, rudini tena tuongee. Sisi bado tuko tayari kuongea na nyinyi in a structured way. Tukae pale kwa bipartisan talks, tukae pale kwa bunge, watu wasemezane kama kuna changes zozote. Sisi ni watu ambao tunaongozwa na kiongozi ambaye anasikia watu wengine. William Ruto anasikiza maoni ya watu wengine. So tungependa yale maoni yenyu ya kusaidia Kenya, tuko tayari kuyasikia kama serikali na tutatekeleza, so long as ni maneno ambayo inakuja kusaidia wananchi wa Kenya.